Bandia.
Najua.
Aya, sogea. Toka nitakupiga mbichwa. Jiga nini? Baby, how you come from?
Jinga moto.
Hello. Welcome to the world.
Karagabao.
Karagabao wapi bwana wewe? Alafu nisha wewe mwanangu, ujunga wakati mwingine muwe mna akili bwana. Sasa mimi nina mkosi gani mimi? Mimi mbona anafanya bodi zote huyu jamaa? Wewe chumvi. Fungua mlango bwana. Where I'm going now? Thank you. I will do whatever you want. I will do. I'm killing someone. Shit. Bwana Kesto, bwana ndugu yangu.
Naam ndugu yangu.
Labda nikwambie tu au nikupe taarifa kuhusiana na sisi, mimi na ndugu yangu Chumvi. Sisi bwana tumebahatika kuhamia pale kwa mzee Mwiru.
Ah, mzee Mwilu yule jirani na mzee Liru.
Pale tumebahatika kuhamia leo tunavyozungumza hapa.
Mhm.
Ya Mungu mengi bwana, nashangaa ghafla tu. Lilivyokuja ili ghafla nikashangaa ndugu yangu kwa nini kapata na mhemko.
Mhm.
Huo mhemko aloupata bwana, leo leo tunahamia na leo leo kaja na demu. Huwezi amini, mimi nikastaajabu.
Chumvi huyu
Huyu huyu Chumvi. Nikastaajabu ya Musa, nikasema wewe Chumvi, kwa nini unafanya hivi? Akaniita pembeni, bwana ndugu yangu, naomba wewe. Nikamwambia sawa, dakika 45, sawa, haina uhakika, dole dole, haina shida.
ukamruhusu.
Dakika 45, lisali moja, masaa mawili, mpaka ninavyozungumza sasa hivi amepita masaa karibia 10 hii jioni. Yule bwana hana dalili ya kutoka au kuondoka ule bibie. Nikamwambia ndugu yangu, mbona unaniangusha? Tena unaniangusha vilivyo tu. Cha msingi niambie huyu bibie vipi? Ambaye huyu bibie huyu bwana ilivyo bwana kama picha la Kihindi. Picha ya Kihindi kivipi? Bwana anakufa adui, anazaliwa adui. Anazaliwa adui. Ina maana sasa nikasema huyu hii ngoma kesho au kesho kutwa.
Na huyo aliyempata ndo kama hajatoka Tanga huyo Zanzibar.
Sijui. Sasa nikasema ndugu yangu ambaye anaweza kunistiri si mwingine ni wewe bwana Kesto. Mimi nautaka usingizi mmoja tu wa leo till today, mpaka till today till tomorrow.
Yaani wanataka kulala leo.
Yani nipate usingizi unistiri usiku wa leo tu mpaka kesho. Hiyo kesho mimi nitaenda kujua. Nitajua na ala wapi.
Sikiza bwana Mambwende.
Naam.
Wewe ndugu yangu.
Ndio.
Mimi ujue sina mambo ya kunogewa nogewa kama Chumvi. Yaani mimi hata ningekuwa mwanamke upo humu ndani namtimua ulale ndugu yangu. Wewe tumetoka mbali Mambwende mimi na wewe.
Na ninacho
Unakumbuka kipindi kile?
napakumbuka pale. Na ninachokusifu wewe una moyo bwana Kesto, wewe una moyo. Yaani moyo uliokuwa nao wewe ni sasa na dada yangu mmoja na kaa kituo kipya anaitwa Malai. Au mnani mzee Maulidi mpaka Maulidi huyu nani huyu Maujanja.
Sasa huo uchawa.
Moyo huo. Asa uchawa mimi nawasifia hao.
Huo uchawa. Wewe utalala hapo, wewe utalala fresh.
Mungu akubariki sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Haina shida. Sawa.
Yaani nilikumisi sana ndugu yangu Mambwende wewe.
Nashukuru.
Nilikumisi.
Baby.
Baby, baby. Baby huyo. Karibu.
Asante, nimekumisi kabisa.
Kwema.
Leo nina surprise yako.
Hebu subiri kwanza. Bwana huyu shemeji yako.
Sasa shemeji.
Asante.
Kwema lakini.
Sema.
Very thank you.
Anaitwa Charlotte shemeji yako.
Ah, Charlotte. Ah, nice to meet you. Very thank you.
Thank you.
You looking so precious.
Hey, thank you.
Baby, mbona hujanipigia simu?
Ni surprise baby. Yeah. Unajua leo nyumbani nimebaki peke yangu, wazazi wote wameondoka. So nikaona hii ni nafasi ambayo naweza nikaitumia mimi na wewe. Baby, mimi naomba usiku wa leo niwe na wewe mpaka kesho.
Unataka kulala na mimi leo siku nzima?
He, ndo maana yake, kwani wewe hutaki?
Ah, okay. Subiri kwanza. Mambwende twende kwa tuongee kidogo.
Sawa.
Ah, bwana Mambwende naomba unisikilize.
Ndio.
Haya ndugu yangu ni majaribu. Na usipokuwa na, ukiwa na moyo mdogo unaweza kanunia tukagombana. Wewe mwenyewe umejionea pale.
Kweli nimejionea.
Sasa ndo kama hivyo.
Ah, sasa umesikia? Wewe si ndugu yangu. We bwana, we Kesto, wewe ni ndugu yangu, we kinaga ubaga unanijua, nami nakujua vizuri. So you have to do the decision making. Labda nikwambie tu wewe ni ndugu yangu afu unatakiwa ufanye maamuzi sahihi. Umeona?
Mambwende, Mambwende. Mimi siwezi kufanya. Umesikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule bora angekuwa mwanamke mwingine. Kwa yule mwanamke mimi siwezi kuamua chochote. We muache, afu tunamsikilizia. Unaona?
Kesto.
Kama ikishindikana wewe mbona una washikaji wengine?
Yaani Kesto unanikataa kisa demu. Yaani unanikataa kabisa kisa mwanamke.
Ah, wewe yule sio demu wangu, sio demu wangu yule. Yule ni mchumba wangu. Afu yule mtoto wa geti kali, afu ni adimu hatari.
Kesto umejimaliza pale, umejimaliza, umeambia hata angekuwa mwanamke ndani ningekutoa out, ningemtoa out mwanamke ningekuingiza wewe. Sasa mimi nimekubali na hiyo hali, niingize basi mwanao nilale upate usiku mmoja tu ndugu yako baba.
Nisikilize. Nilikwambia kweli, lakini sasa yule sio mwanamke. Kwanza sikiliza jina lake anavyoitwa. Yule anaitwa Charlotte.
Anaitwa
Charlotte wa Kishua.
sasa wakishua labda nikwambie,
Eh baba, mbona lazimisha chumba chako?
si mkachukue guest ndugu zangu.
Chumba chako babangu.
Kachukue ni guest baba, nakuomba ndugu yangu, nisaidie mimi baba.
Wewe mbona unashindwa kuchukua guest? Eh, mimi nichukue chumba ninacho nichukue guest? Oya, sikiliza mwanangu, nisikilize mambo. Usinyong'onyewe, hii ndo hali ya maisha ilivyo. Kama mafuta yalivyopanda bei na vitu vingine vimepanda bei, vyumba na nini na vitu kibao vimepanda bei. Sasa wewe ndo kwa kujifunza.
Kwa mafuta yamepanda bei, watu wamepanda bei na roho zenu zimepanda bei.
Wewe bwana wewe. Wewe twende huko. Wewe kakukataa chumvi nitakuweza mimi bwana, twende huko. Ah baby. Tuingie ndani sasa.
Sawa baby.
Twende.
Baby.
Ah. Yeah. Tangulia eh? Basi ndio hivyo ndugu yangu.
Baridi ndugu yangu haina shida.
Tutasomana.
Ah.
Usinyong'onyee.
Sasa nyong'onyea nini sasa? Wakati mambo ni ya kwako wewe baba.
Nyong'onyee.
Shazoea hayo.
Ndivyo yalivyo haya.
Leo haina taabu baba.
Baadaye basi. Hapo.
Eti jitu linaniuliza kabisa, hayazoea hayo. Sasa nazoea vipi? Hii tukio la pili linanitokea. Yaani inakaa na mkosi. Yaani kana na damu ya kunguni. Yaani kwa Kiingereza wanaita Australopithecus. Sasa hii damu hii huwezi amini mkosi kabisa yani. Yaani kama sijachanjwa chale ya usoni lazima nichanjwe chale ya huko kisogoni. Kwa sababu unaona kabisa mambo yanakuwa magumu namna hii. Yaani kama washikaji wananikataa au washikaji hawanipendi. Wataka niondoke kijijini mapema hivi. Kwa sababu wao unavyoona kabisa ni matukio kabisa anajipangia. Yaani kama wanaambiana wewe amkatae huyo. Sasa hapa nikienda kwa Tariki, Tariki Kilakala Mbagala ni hivyo atanifanyia hivyo hivyo. Yaani nikimpigia Salim Saidi ni hivyo hivyo. Sasa niende kwa wapi? Au kwa Abdalla Nzunda? Atanikubali yule. Ah, haya, thank you. Baridi. Bwana Gwiji.
Niambie bwana Mohamed.
Bwana mimi nimekuita hapa ndugu yangu.
Ndio.
Kuna shida moja matata sana I have got.
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, wewe sema tu shida yako.
Ah, shida yangu ni kwamba yani mimi hapa nilikuwa nataka demu.
Sasa tunadharauliana ndugu yangu.
Aha, kumbe nimekudharau haya.
Hii dharau.
Sawa, kama nimekudharau haina shida, haya naanza. Bwana Gwiji kwema, shikamoo. Na kuamkia kakaangu. Wewe unataka nitoe dharau? Na kuamkia, nimeanza na shikamoo.
Basi sema Mohamed. Hebu nenda katika point.
Pointi yangu ni kwamba Gwiji, mimi nina shida na demu, yani wewe unitafutie demu. Yaani nina shida moja, demu mkali, pini, peace kali. Peace like a do, do like a peace, peace like a a, like a a a on the world.
Na michano hapo.
Ah, I told you.
Yaani peace laka na michano. Sasa sikiza ndugu yangu. Una hela?
Ho.
Hapo nisimame kama koadi sasa. Yaani mimi ni koadi sasa, nasimama upande wa koadi. Wewe una hela?
I have money, I have many, many money. Na hela mpaka zinamwagika. Sasa kile nyimbo na mahela mengi mpaka mama nasema niyapunguze.
Nipe ofa yako.
2500.
Sasa ndugu yangu Mambwende, kwani umekuwa mafungu ya nyanya ile sokoni?
Nani
Mimi naona hutaki mwanamke. Wewe unachokitaka wewe ni mafungu ya nyanya. Kama unataka mafungu ya nyanya, yapo.
Na ningetaka mafungu ya nyanya ningeenda sokoni. Mimi nimekuja kwako kwa sababu nakujua mjanja mjanja hapa nani? Wewe nani asikujua kama wewe mjanja mjanja kusoma masuala na yake bwana wewe?
Mimi ndo gwiji. Sasa basi sikiliza.
Gwiji la magwiji.
3,000.
Ah we, 3000 sichukui bwana. Mimi 2500.
Ana hiyo 3,000 yenyewe ndio nataka nikufanyie kwa yule mama yule. Anakanga miguu ya kuku pale nani mama nani mama Kasikasi.
Ah! Yule mama musta miguu. Ah, mwanangu simtaki yule mama kwa sababu yule mama ana sifa mbaya.
Ndio yule.
Yule mama ana sifa ana degedege. Yule mama ukiingia naye ndani yule mama anakufia yule. Kashakufa mara nyingi yule mama ni mzimu kwa kifupi. Mimi namjua bwana.
Wewe hutaki mwanamke baba, basi mimi naona wewe mimi naona mwanamke hutaki.
Basi nitafutie mwanaume kaonde, nisitaki mwanamke, anitafutie mwanaume nikacheze naye mdako. Kwa sababu nakwambia nitafutie mwanamke na maana yangu. Nina shida.
Basi sikiliza.
Kama nikishie mtu.
Subiri. Mimi nimekumbuka. Na naye demo.
Yupi?
Wewe sasa kutaka kuze kwa kujua yupo tutazama pote yale kama yale kama makasikasi.
Sawa. Sawa.
Fanya 5,000.
Ah. 5,000 sina. Yaani ningekuwa 5,000 mimi sasa hivi ningeondoka hapa, ningewatafuta wale nani wale? Maji juu wale, unajua maji juu wale, ningeenda kuwatafuta wale.
Una shilingi ngapi?
Mimi ni 2500 hiyo hiyo. 2500 ukipanda sana nashuka mimi.
Fanya 4,500.
4500 mimi nakupa 4000, maliza mchezo tuanze tu. 4000 mimi nakupa. 4000 nakupa kashi mnikishia.
Lakini sasa tusije tukalalamikiana. Tusije tukaleteana mizengo mizengo. Tusije tukaletea yaani tukaona na watu wa ajabu ajabu. Yaani hiyo hiyo 4500 hiyo hiyo.
Sasa hapa namsubiria atokee tu hapa niishi naye. Atokee tu. Yaani mambo yakae kwenye mstari. Hapo mimi si ndo bingwa, mimi ndo bingwa kusubiria, mimi nishasubiri sana. Mimi nishakusubiria meli ya airport. Si ndo mimi. Mpaka nikawa maarufu bwana.
Oh, bwana Mambwende. Naona unajadili.
Nipo najitafakuru.
Unajitafakari.
Hi. Okay.
Bwana Mambwende, Tusiende mbali.
Naam.
Huyu anaitwa Bilaida.
Ah, Bilaida. Okay. Hi, Bilaida.
Bilaida, huyu ni Mambwende.
Thank. Oh.
Na usiniangushe. Sasa bana, msogelee.
Wa vibaya.
Sasa bwana Mambwende, umekiona chombo hiki?
Ah, chombo nimekiona.
Hiyo wenyewe wanasema chombo lidondo.
Ananitekenya.
Iko ni chombo. Sawa bwana. Sasa
Oh. Kwa hiyo kama tulivyopangana hivi. Basi haina shida, tusifanye mambo yamekuwa mengi. Limeisha hilo ndugu yangu. Mungu akubariki sana.
Sawa, bibi, usiniangushe. Fanya kama nilivyokuagiza. Na ukienda kurudi.
Basi haina tabu.
Haya bana, safari njema.
Haina tabu. Okay, thank you. Let's go.
Jamaa na miaka mingi anajitekenya.
Kwa sababu wewe umezaliwa Tanga, acha na mimi niishi maisha ya Kitanga. Maji nataka nikupeleke mimi mpaka chooni. Wewe ile ndoo sikusumbue, iache tu pale pale. Maana ndoo hapa mara nyingi sana kwa tuingizage ndani. Si ndio ndoo za chooni tena imekuwa kama chumba au store, kwa mpaka ndoo ya chooni na kwa chumbani.
Nini?
We.
Shida nini?
Mambwende.
Watu tuna starehe zetu bwana, mbona unatuharibia starehe bwana, tuache sisi.
Jamani Mambwende. Sasa mimi nimetoka mara moja na kwenda kuoga chooni, unasema una starehe yako, starehe gani? Mimi niko na shemeji yako hapa, nafungua mlango niingie ndani mimi.
Na mimi niko na shemeji yako hapa.
Kwa hiyo umeingiza demu? Sasa unaanzaje kuingiza demu wakati mimi demu wangu hajaondoka? Bana fungua bwana Mambwende bwana.
Wewe usinitibue wewe. Mimi niko na shemeji yako, mbona kwa hivyo bwana? Baby come. Wewe.
Hi?
Baby come. Wasalimie. Wamekwambia hi.
Wewe demu kidaka huyo.
Wewe chunga chungio.
Oya Mambwende.
Nini?
Wewe unajifanya na demu gani huyo? Kafungua mdomo anakuambia domo inaonekana mimeno tu, sura yake yenyewe siioni, mweusi.
Afu simnange shemeji yako. Ah, mshike hapo baby.
Nani wewe kaka, basi naomba nitolee hata nguo, mimi niko hapa niko utupu, naomba.
Aliyekuwa utupu ni mbwa tu, sio mtu mwingine, kajistiri huko.
Wewe Mambwende bana, fungua mlango bana, acha ujinga wako bana. Maana mimi nitakaje huku nje huku niko kitumbo wazi, alafu shemeji yako naye kabaka ngamoko tu. Haya basi, mtolee hata ndani basi ajistiri. Kwa sababu inawezekana hii nguo ikaanguka chini pu, alafu ile siku mambo yote akawa hadharani kama tena singeli vile.
Hapa sifungui leo zamu yangu mpaka jioni, huu mkesha mwaka mpya.
Ah, kwa hiyo unaifanya wewe nyimbo ya Manifongo, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo. Haya, ndio hiyo ndio unacheza nayo, si ndio?
Zamu yangu itakuja leo, ndo kabla yangu. Yeah.
Basi naomba nitolee hilo begi nani we kaka, we nani?
Nguvu zake nazijua huyo baba, ana nguvu kama simba, sifungui.
Baby, mbona unanifanyia hivi lakini? Eh? Umeniambia kabisa hichi chumba ni cha kwako umiliki na mtu. Sasa inakuwaje mimi nafungiwa na kaaje hapa mimi hivi? Nakaaje?
Ah, mimi nashindwa hata kushangaa. Yaani unajua mimi mwenyewe sipendi hata tabia hata siku moja, lakini huyu jamaa huyu, unajua huyu hapa huyu ana mashida mengi sana. Ila ngoja akitoka ndo kaama. Yaani funguo natembea na mimi haingii humo ndani afanye chochote, tulia tu hivyo.
Yaani kama mna utindio wa ubongo wote. Sasa mimi naanzaje kufungiwa nje hivi? Eh?
Basi mpenzi tulia.
Niache bwana, mpenzi wako nani?